Shukran Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Na nchini Malawi, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi linasaidia maelfu ya wakimbizi kutoka Msumbiji kurejea makwao baada ya kukaa miaka 3 katika kambi ya Luwani. Wakimbizi hao wameeleza nia yao ya dhati ya kurejea nchini kwao baada ya mivutano iliyokuwepo kutatuliwa. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Wakimbizi wameanza kukimbilia nchini Malawi miaka 3 iliyopita kutokana na mapigano kati ya chama tawala cha Frelimo nchini Msumbiji na upinzani wa wapiganaji wa Renamo juu ya mzozo wa uchaguzi wa mwaka wa 2014. Wengi wao wamezungumzia jinsi nyumba zao zilivyochomwa na jamaa zao kuuawa kwa kushukiwa kuwa wamewapa hifadhi wapiganaji wa Renamo.
Ife pomwe tinali ndi asilikaliwo tinali kufupi.
Nyumba zetu zilikuwa karibu na sehemu ambako wapiganaji wa Renamo walikuwa wameweka kambi. Kwa hiyo kila wanapoanza mapigano na mahasimu wao, siku zote sisi tulikuwa waathirika. Walitulazimisha kukimbia makazi yetu ili kutafuta sehemu salama.
Wakimbizi hivi sasa wanaishi maisha ya kawaida.
Tunataka kuanza kupanda chakula chetu, kufanya biashara ili tuweze kujipatia fedha, kwa sababu hapa tumekaa tu bila fedha zozote, kwa sababu hatupewi ajira na hatuna biashara za kufanya.
Wakimbizi wanasema walikuwa wanataka kurejea tangu mwezi Julai, wakati mamlaka nchini Msumbiji iliposema kuwa pande mbili zinazopigana zimesuluhisha tofauti zao na kufikia makubaliano ya amani. Maafisa wa UNHCR wamesema hawajaidhinishwa kuzungumzia kuhusu kurejea kwa wakimbizi kwa sababu idara hiyo ya serikali za Malawi na Msumbiji bado hazijatia saini mkataba wa kurejea kwa wakimbizi hao. Wakimbizi wanasema ingawaje kwa hiari yao wanarejea nyumbani, hali yao ya baadaye haina uhakika wakati nchi ikijitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Ndiye sitikudziwa amene awina kuti amene atawineyo kuti apanga zotani.
Hatufahamu watu watakaoshindwa au watakaoshinda watafanya nini baada ya uchaguzi. Hatufahamu kama watakaoshindwa watakubali matokeo. Kwa hiyo ingawaje tunarejea nyumbani, bado tuna mashaka na usalama wetu.
Wanasema wako tayari kurejea kwenye kambi ya wakimbizi kama makubaliano ya amani yatavunjika. Malawi awali ilikuwa mwenyeji wa zaidi ya wakimbizi 300,000 wa Msumbiji ambao walikimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya takriban miaka 16 ambavyo vilikuwa kati ya mwaka wa 1977 na 1992. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.